Yaje hata kama unataka hela utumize hela kula, usivuke pale mipaka. Sitaki uvuke mpaka. Tumewekeana mipaka, unavuka kuleta nani? Ndio tulivyowekeana. Mimi mbona kwako siji? Sivuki mpaka. Mkaja kula na kula mpaka unafika mpaka pale. Ndio masharti au unakugomana na mimi?
Mimi nina haki ya kuvuka mpaka. Funga mdomo wako. Kama ukiniona mimi kwamba mkorofi navuka mpaka, andika talaka, alafu unione nivuke mpaka. Wewe mbona umevuka mpaka?
TarakaYangu.
Tunakwambia sikubali. Tena sikubali kabisa. Nimekwambia sikubali, tena sikubali kabisa. Leo utanipa talaka yangu. Utaka usitaka utanipa talaka yangu, nimekwambia sikubali. Nipe talaka yangu.
Hivi sababu nini mpaka unanileta hapa?
Unaoa mke mwingine ndio maana nataka talaka yangu.
Kuoa mke mwingine mimi lazima. Ulichonifanyia wewe mwenyewe unaona sawa? Wewe kwako unaona madogo, kiko ngumi makubwa.
Nikufanyaje?
Wewe kunichiti mimi wewe. Umenichiti. Unaona hiyo?
Nimekushika kitu gani?
Wewe yule mtoto mimi kwangu kwa kuniletea Mwarabu hapa. Mimi na si Kiarabu. Umeniletea mtoto Mwarabu. Wewe unafanya na vizuri.
Hapa utatoa talaka. Hakuna nimekushiti wala nini. Yule mtoto toka mdogo mbona alikuwa unamlea? Sasa hivi ameshakuwa mkubwa anajipendekeza. Eti majirani wameniambia. Wewe unawasikiliza majirani? Mwanamume mzima ukawasikiliza majirani, huna haya.
Sasa sitaki maamuzi maneno mengine. Mimi ndio maana nikaamua naoa mke mwingine. Sitaki kukaa na wewe kwa sababu wewe umenifanyia unyama. Mtoto anakuja kwa unanitia aibu mpaka mitaani huko. Watu wananidharau. Wanaambia wewe mtoto gani? Si mtoto wako. Mke kesha kuchiti. Maana kuchiti najua, lakini haizungumza hii kwa sababu gani? Wameniambia kila siku neno ndio hilo hilo. Mtoto Mwarabu, siji mna baba si Mwafrika. Mimi maana kuna makombea maneno hayo.
Sasa kama hujui kutoa talaka, hapa haji mke mwingine. Habari ndo kama hiyo.
Atakuja. Na sasa kuanzia sasa basi.
Ehe.
Kuanzia sasa natoa amri mimi. Mpaka tunaweka. Tunaweka mpaka kwako wewe huku kwa kumia wewe. Angalia huyu. Sasa tutaonyeshana maji hapa. Unaweka Mwarabu miogo nini hapa?
Lioni kwanza. Zee zima halina hata haya.
Hapo. Wewe unaniletea mimi Mwarabu. Mwarabu huyu. Mimi mtoto wangu huyu. Mtoto gani Mwarabu? Mwarabu?
Mimi sio mwanao.
Ah, sio mwanangu.
Mimi sio mwanao.
Kwa hiyo babako Mwarabu ukanichiti mamako. Wacha ujinga sio kwanza sikio kimya.
Baba, hebu tulia kwanza, kwani shida ni nini?
Kimya. Na wewe nitakutandika makofi kama sikujui. Acheni bwana, mimi nina hasira sana. Haya, sogea huko, unaweka mpaka huko.
Mama, hivi kwani hii nyumba kwani ina tatizo gani mama? Eh?
Tatizo ndio hilo.
Matatizo si ndio huyo anayeleta matatizo lione kwanza.
Unaona hiyo?
Zee zima halina hata haya.
Unaona hiyo?
Haya.
Mama, ujue mimi ni heshima yako mzee, nitamvunjia heshima huyu.
Nasema wewe.
Achana naye, mwache.
Wewe kama wewe sio babako ndio maana babako utampiga.
Achana naye. Achana naye. Aweka huo mpaka afu tuone. Huo mpaka umekuwa mpaka wa nani huko?
Mpaka wapi? Sasa utajua mwenyewe.
Tuko Msumbiji.
Ndio nakwambia, nisikilize.
Mama, mimi nimekuambia huyu mzee itakuwa kalogwa, sio siri.
Huu mpaka.
Huyu mzee kalogwa huyu.
Huu mpaka. Wewe kwako na mimi kwangu. Sitaki maneno maneno. Mambo ya talaka talaka sasa hapa hakuna. Sawa? Nitie ujinga. Na wewe nikwambie. Samahani sana. Wewe jiangalie hivyo ulivyo. Na mimi sawa sawa.
Na mimi wewe vile vile sio baba yangu wala nini.
Kaba, kathibitisha muona mtoto. Kathibitisha mwenyewe.
Ah, wewe kama unanikataa mimi nifanye nini? Wewe umenikataa mimi nifanye nini?
Tumemkataa.
Haya.
Nifanye nini?
Sawa, sasa hapa leo tusikilizane. Nyi watoto.
Ehe.
Bibi. Mpaka unishaweka.
Tanzania na nani na Msumbiji.
Huyo utasoma mwenyewe. Wewe na wewe. Anomtaka mama yake avuke mpaka kae na mama yake.
Yaani unikataa afu bado nikae kwako. Naenda kwa mama yangu. Huyu ndo mama yangu, siwezi kumkataa mpaka nakufa. Kanika tumboni miezi 9, wewe nani?
Wewe si mtoto wa mama, kaa naye mamako huko.
Sawa, haina shida. Acha tu vyovyote tu iwe hivyo hivyo tu.
Achana naye mwe huyu.
Na wewe?
Wewe umeshakuwa eh? Kwa unamwacha mama unaenda kwa baba yako, si ndio?
Sasa kaka, mimi nifanye nini jamani eh?
Keshajiona amekuwa. Nimemlea toka yuko mdogo mpaka hivi sasa linajiona lina mapembe. Achana naye aondoke.
Ingia ndani mwana. Ingia ndani mwana.
Nenda tu. We nani?
Wewe ananiletea mimi bamia wakati kuna nimepanda nyanya natoka bamia. Wewe una wazimu ni toka hapa.
Kwa kuna nini kwako? Kwa uzembe wako ndio maana unaletewa bamia. Kama usiletewe bamia.
Sasa hiyo ndio.
Bwana kwenda bwana, kama wewe mke nenda kaoe, lakini hapo talaka utaitoa. Weka huo mpaka, weka. Mzee mzima anajichetua tu, liangalie linavyojichetua.
Mama, mimi nakwambia huyu mzee tayari ameshaanza kuwa mshirikina.
Tangu ameanza kupita kwenye vilabu vyake vya pombe na mkuta mitaani huko mara na vibinti binti, na mimi huwaga namwashiaga moto kweli kweli huko. Sasa ameona sasa hana njia ya kufanya, aanze kunikataa mimi. Ila mama nakwambia, siku nikija kufanikiwa, huyu mzee sitaki kumuona nyumbani kwangu. Nimemaliza.
Mi wa nini na mimi nataka talaka jamani.
TarakaYangu.
Utanipa talaka yangu, sikubali, utanipa talaka yangu.
Mapenzi yamefika mwisho, lakini machozi hayana mwisho. Tulijenga nyumba kwa upendo, tukaapa hadi uzee. Leo meza yetu haina mazungumzo, vikombe viwili vimebaki bila chai. Tulicheka mbele ya watoto, tulivumilia shida na raha, lakini hasira zilipoingia, nilikupa moyo wangu bila hofu, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu. Leo machozi ndiyo yamenisitiri, kumbe nyuma yangu ulikuwa na mwingine.
Yeah. You are wicked. Mapenzi yo kweli. Nilikuwa natafuta penzi la kweli.
Sitaki.
Vipi, shida nini? Na mbona umekasirika? Shida nini?
Huo umeniweka muda wote huo.
Sasa ni njiani tu, foleni kibao, pilika pilika za watu, ila hakijaribika kitu, mimi si nimefika hapa.
Hata kama unajua mimi nimekusubiria kiasi gani, au kwa sababu unajua kabisa mimi nakupenda ndio maana nifanyia hivi. Nimekaa hapa nakusubiria kweli, najicholesha mbele za watu, mimi nimekaa tu hapa. Nakupigia simu zangu pokea, umeniuzi kwanza.
Ah, baby, usikasirike bwana. Relax. Kwa nikumbatie kwanza. Nikumbatie basi.
Nilikupa moyo wangu bila hofu, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu.
Leo machozi ndiyo yamenisitiri.
Hivi ndo ahadi ulizokuwa unanipa kweli hizi toka enzi ya ujana wetu? Wewe umesema kwamba utakufa na kuzikana. Leo hii unakuja kunidhalilisha mbele ya watoto.
Nikapanda maua ya upendo moyoni, lakini ulipokuja na tabasamu la mwisho, uliniacha na majeraha yasiyopona.
Oh, mapenzi hayakuwa mchezo kwangu. Kila kiapo chako nilikihifadhi moyoni.
Uliniahidi milele, mbona umebadilika? Machozi yangu yanashuka.
Kaka, unataka kwenda wapi?
Unaona umekaa pale unafikiria kabisa ulichokifanya kwamba hakiko sahihi. Hivi kweli unamwacha mama, unaendelea kumfuata baba yako yule ambaye anaongea maneno ya ovyo, ananikana mimi, hajali kama mimi ni mwanae, bado unakaa upande wake. Unazidi tu kumpa kichwa. Uko sawa kweli wewe?
Hapana kaka, sio hivyo. Kwenda kwangu kule sio kama kupenda, lakini angalia hali iliyokuwepo ya kutaharuki namna hiyo. Ningefanya nini?
Kwa kama linakuumiza ndio uende kukaa upande wa baba. Je, mama akidondoka na pressure sasa hivi ni nani wa kumsaidia? Alafu wewe ni mtoto wa kike. Ndio unatakiwa ukae karibu zaidi na mama.
Sio kama mimi mwenyewe nafurahishwa na hili jambo kaka. Nina wakati mgumu mdogo wako. Hebu nifikirie na mimi nina wakati mgumu kaka. Linaniumiza hili jambo, nifanye nini?
Yaani nategemea kwamba wewe unakuwa sasa hivi unaenda mbele, lakini ndio kwanza unarudi nyuma. Unafanya nini? Haujui nini cha kufanya. Baba anakosea hata kama yeye wazazi ndio Mungu wa pili hapa duniani, lakini anapokosea anapaswa aambiwe. Anapaswa ajue kwamba hili ni kosa. Unapozidi kukaa upande wake unazidi kumpa kichwa. Leo kanikana mimi, ipo siku hata nawe pia atakukana.
Lakini mimi nipo kwenye wakati mgumu kaka. Hapa sasa hivi nafikiria mamangu akitoka, tamtazama kwa jicho gani? Nitamsalimia salamu yangu ataitikia kweli?
Kwa ajili ya uzembe wako.
Hebu ona leo tunavyoishi.
Kwa ajili ya uzembe wako. Mtazama hivi tunavyoishi kwa mipaka mipaka. Nashindwa hata kuingia ndani. Leo hii sasa hivi mtu kule anadondoka. Nani atamsaidia mwenzake? Na yeye ameshaika mpaka wake. Mi sipo, mama anaumwa ndani. Wewe utaweza kuja huku? Kwa kuna vitu vingine natakiwa utumie akili.
Basi sawa, nimeteleza na nimekosea. Tunafanya nini juu ya hili?
Nisikilize. Mimi haya maisha tunayoishi siyapendi. Bado nina imani kwamba mzee anaweza kubadilika. Kuna kitu nitafanya. Lakini naomba usimwambie chochote baba.
Mama yupo ndani?
Mama yupo ndani.
Mwambie nampenda sana mamangu. Na nimemiss pia mama. Asijisikie vibaya, niko pamoja na nyinyi kaka.
Taraka yangu. Taraka yangu. Mapenzi yamefika mwisho, lakini machozi hayana mwisho.
Baby, mbona kama leo unafurahi?
Kwa sababu nimekuona tu, nilikumisi sana.
Oh. Ah, sahi hata mimi nimekumiss. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa mpuuzi sana juu yako. Yaani ninashindwa kufanya kazi kwa sababu yako wewe. Anytime nakuwaza wewe.
Kweli?
Kabisa.
Baby, mimi kuna kitu nataka nikwambie leo.
Niambie. Niambie, mbona kama una wasiwasi?
Nakwambia.
Ah, hakuna kitu ambacho mimi sipendi kama mtu atake kuniambia kitu.
Bas. Mimi na mimba yako.
Sijakusikia vizuri, unasema?
Mimi na ujauzito wako James.
Baby, hivi unamaanisha kweli?
Eh, kweli.
Baby.
Nilikupa moyo wangu bila hofu.
Ujue baby, naona kama unaniogopea hivi, yaani naona kama upo na masiala kila siku.
Kweli mpenzi wangu, kwanza nilikuwa naogopa labda utaikataa, lakini ulivyokubali umenifanya tena niwe na amani. Nakupenda sana mume wangu.
Yaani leo hii mimi James naenda kuitwa baba?
Ndio.
Mimi naenda kuitwa baba?
Ndio wewe huyo.
Oh my God.
Mbona umevunja kiapo chetu? Taraka yangu. Mbona umeigawa familia yetu? Taraka yangu.
Mioyo yetu imebaki na majeraha. Mama analia chumbani peke yake, baba anakaa kimya uani. Hakuna.
Oya mwanangu. Karibu mwanangu. Da, umeniwahi kweli yani. Nilikuwa nakimbia zangu Karume kuchukua mzigo. Inakuwaje lakini?
Fresh mambo.
Full eh?
Good mwanangu.
Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Ah, bora nimekukuta bwana ndugu yangu. Bwana, mimi nina changamoto kidogo. Kwa maana nimekuja kwako. Ndugu yangu, pale nyumbani kwetu sasa hivi pamekuwa kama vile vitani. Na swala kubwa hasa mimi na baba yangu hatuna maelewano kabisa kabisa. Kikubwa baba anachodai kwamba mimi sio mtoto wake. Sasa hivi labda ndugu yangu nikuulize, hata ukitazama tu kwamba eti kweli mimi na baba yangu hatufanani?
Lakini mwanangu, unajua nini? Unajua ukiangalia wewe na mzee wako ni kama mfanani, kwa sababu yule pale mzee yule ni mweusi, afu wewe mweupe, afu una shombe shombe nini. Sema nini? Unasikia? Cha kufanya fanya kitu kimoja. Wewe cha msingi mwanangu, kaa chini na bi mkubwa. Akupe kodi zote. Yule bi mkubwa wako yule ana kodi zote yule. Wewe kaa chini na bi mkubwa, muulize. Huyu ni baba yangu au sio baba yangu? Anajua kila kitu. Ushaelewa mwanangu? Don't panic. Usikasirike familia yangu. Kwa sababu huu mtaa wote unaona huu mtaa wote. Kila mwana mwanangu. Kila mwana ni amfanani kabisa wewe na di. Oa wewe na mshua unajua amfanani mwanangu, sio usikule masiala mwanangu.
Isa. Sawa, lakini watu hata kama mfanani rangi, ila wanasema Waswahili kuna vinasaba sijui, eh? Lakini pia kitu kingine hata ukiangalia tabia zetu mimi na mzee kweli hatuendani. Na je, kama kweli hatuendani, kwa nini hakusema tangu niko mdogo anakuja kuniambia maneno haya mimi nikiwa mkubwa hivi? Najitambua. Au ni kama anaulalua moyo wangu?
Hamna. Unajua nini? Yule mzee atakuwa alikuwa na majaziba yake tu. Atakuwa alikuwa na majaziba yake sio unajua tena. Mzee unajua mzee, mtu mzima akishazeeka na akili zinarudi utotoni. Kwa yani don't panic my brother. Don't panic, don't panic, don't panic. Yule ni mzazi, yule ni mzazi. Baba, mama, lakini wewe na mshua wako wewe mwanangu. Ah, sio kweli familia yangu. Sio kweli kabisa.
Labda nifanye hivyo. Lakini pengine wakati mwingine nahisi, unajua mzee ni mtu wa kirabuni sana. Huenda labda anavyoenda kirabuni kule pombe ndo zinamfanya aongee hivyo. Lakini katika namna nyingine, kwa nini asiongee mambo yote, aongee tu swala hilo kwamba mimi hajanizaa sio mtoto wake? Hapo ndo ninapopata kwamba wasiwasi ni heri nikae na bi mkubwa vizuri, kumbe chini huenda akaniambia mimi baba yangu ni nani.
Kweli mtoto sio wangu, lakini kwa haina haja kutoa siri hiyo mpaka mtoto anagundua. Tunamjengaje mtoto?
Ninapotembea kote mtaani hakuna mwanamke yote anayekuzidi wewe.
Yaani baby bwana unazidishaga sifa sasa.
Sio kama nadhirisha sifa. Mimi nakuelezea wewe kwa sababu kwa raha ambazo unazonipa, kwa burudani ambazo unazonipatia wewe, mimi kukuacha labda nizikwe.
Bwana, mbona naweka hadi ngumu hizo, nakupenda.
Nakupenda pia. So ama eti hadi ngumu, mimi nakwambia kitu ambacho kimenyoka. Yaani kwanza nihangaike na nini?
Nilikupa moyo wangu bila hofu, nikakuamini.
Mama,
Be mwanangu.
Mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani mwanangu? Wewe unasikiliza maneno aliyokuwa anaongea babako? Wewe yale hata usiajali sana.
Hapana mama. Naomba uniambie ukweli. Mi baba yangu halisi nani?
Nilikupa moyo wangu bila hofu, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu. Leo machozi ndiyo yamenisitiri, kumbe nyuma yangu ulikuwa na mwingine.
Mbona umeigawa familia yetu?
Taraka yangu.
Watoto wanalia kila usiku, mioyo yetu imebaki na majeraha. Mama analia chumbani peke yake, baba anakaa kimya uani, hakuna anayethubutu kusema nisamehe, turudiane. Miaka 45 imepita kama upepo, kilichobaki.